Ngoja kwanza hapo kuna mambo nayasikilizia. Niweke.
Samahani jamani.
Mama we.
Kwema.
Jamani, Mapengo leo mpaka chumbani kwangu, maana tunavunjiana heshima Mapengo.
Nimefanya kitu gani kibaya?
Chumbani kwangu, yaani ndio umezidi mume wangu tulia.
Sasa nimefanya kitu gani kibaya?
Ndio umezidi kunipanda kichwani mpaka unakuja chumbani kwangu sasa hivi kweli Mapengo.
Nisikize bro, samahani lakini sijui kuna kama mimi mtu ajabu. Mimi ni ex wangu. Sawa, nilisha mdate. Hivi vitu ambavyo unavifanya mimi kitambo tu
Yaani mpaka hapo ni mtu wa ajabu. Umeingiaje bila hata hodi?
Hata ndio.
nimepiga pale, nimepiga hodi bro, kweli.
Chooni tu anapiga hodi.
Maana sijasikia sisi tunashangaa tu mlango tunajua.
Sasa cha ajabu nini? Mwili wako sinaujua, kwani cha ajabu nini jamani?
Hata kama mimi msanii mke wa mtu.
Ndio chumbani kwangu kaka, chumbani kwangu.
Ngoja basi niende kwenye point basi jamani. Kwani mimi nimefanya kitu gani kibaya? Wewe point ni kwamba wewe mwili wako naujua. Kwa hiyo wewe nawe hutaki kushtuka sana. Iko hivi. Nisikiza ndugu yangu. Viungo vya uzazi vikishakutanana, kumbukumbu kufutika inakuwa sio rahisi. Kitu ambacho mimi nilikuwa nakiomba, nilikuwa naomba iko chini ya miguu yenu, nilikuwa naomba nipashe kiporo na umaanishe.
Hivyo una wewe mzima wewe.
Wewe ni ex wangu.
Hivi mzima.
Wewe ni ex wangu.
Mama we.
Cha ajabu nini sasa?
Ih.
Kupasha kiporo. Sijasema nachukua, sijasema nachukua chakula chote. Sijasema nitakinyofoa au nitaondoka. Kupasha kiporo jamani.
Hivi wewe Mapengo mzima wewe.
Mzima ndio.
Kiupole.
Una akili timamu?
Kabla sijachafuka nafsi.
Na huo uchoyo sasa.
Yaani haki ya Mungu nakwambia.
Kwamba
Kabla sijachafuka nafsi.
sasa usiniongeze sauti. Sawa, nimekuja kistaarabu, niache niongee kistaarabu. Sawa. Ningesema nimtafute kwenye simu tukutane kwenye hoteli. Wewe ungepata sijui angepata.
Nisingekuja. Sikupendi ndio maana nikakuacha.
Ungekuja.
Wewe nitakupiga. Mimi nikuje ili.
Hivi haya basi sasa mimi naondoka. Ila nikuachie swali moja. Hapa mimi nimepajuaje? Chumbani nimepajuaje? Na nimeshaachana naye. Nakuachia hilo kwenye katika ubongo wako. Takatuka mkubwa wewe. Chula kabisa.
Mbona kama vina sense?
Vipi tena? Watu wamechezwa? Wewe ne vipi? Yaani mimi kutoka kidogo shekiza mwanaume ndani kweli?
Msanii bwana.
Mimi msanii brother.
Msanii gani ambaye sikujui?
Msanii naimba imba.
Msanii gani wewe unaimba nyimbo gani sikujui?
Msanii brother, mimi nafahamika naimba imba sana.
Wewe ngoja imba nyimbo yako kwanza nikusikilize.
Narudia kuja shule.
Kelele, kuja chondo nini? Imba nikusikilize.
Sasa unanuna nini? Unadhani hata mimi napenda? Nishazichoka na mimi mboga za majani kila siku mlenda.
Imba nyingine, imba nyingine. Imba nyingine.
Tunapendana, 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 tunapendana.
Hiyo ndio ya penzi ni hadithi za suku nono, ndio. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Imba nyingine.
Penzi limevuja tena, penzi limevuja tena.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa mbona sio nyimbo zako hizo? Umepita kwa Divoice, umepita kwa Mbosso, unanichanganya.
Le monde part en
Nyimbo zako kwa wewe ndio uimbe. Ndio una kii nzuri. Imba nyimbo zako. Sawa? Tusichanganyane ubongo humo.
Ndo hizo blaza, ndo nyimbo zangu. Mimi nafahamika, mbona watu wananijua
Hizo sio nyimbo zako.
Pas fini avec les filles.
Imba nyimbo zako.
Maintenant qui
za kwangu blaza hizo. Maana blaza mimi naimba karaoke, sio nyimbo zangu.
Kumbe ni msanii wa karaoke. Unaimba imba kwenye mabaa. Sasa ustawi hujaupata, ukishaanza kuja kutembea na wake za watu tena ndani kwao. Wewe ukiupata usanii utakuja kutusumbua kwenye ulimwengu. Mama nipishe. Nipishe. Nipishe kwanza, nenda kule. Nenda kule.
Wewe ukaja kufanya.
Sawa, si tayari kashajitambulisha msanii wa karaoke. Wewe ukiupata umaarufu wewe utakuja kutusumbua.
Ndugu yangu, samahani mara moja kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Sasa mbona anishika tena ndo?
Samahani, ndio maana nikakuomba msamaha mapema. Bwana, mimi ni mwanaume mwenzako.
Okay.
Ukiona mpaka mwanaume mwenzao amebidi ajishushe mbele yako, ujue kweli kuna jambo limemfika. Bwana, mimi naelekea Gongo la Mboto, sijala tokea asubuhi. Mimi naomba unisaidie tu 500 tu, shilingi 500.
Ni ile nitajua Gongo la Mboto nafikaje mimi. 500 tu angalau hata ninunue hata kijiandazi. Gongo la Mboto nitajua naendaje.
Basi mmekuwa wengi. Unajua nimekutana na wewe mtu wa sita. Yaani mtu wa hivi hivi kwamba mimi ni mwanaume mwenzio. Naomba kwenye chochote ulichobarikiwa. Sijajua ndo kazi saizi mpya hii.
Mimi kweli, mimi kiuhalisia mimi ni mwanaume mwenzio kweli. Inawezekana hao wanaigiza, ila mimi kweli mimi mwanaume mwenzio. Na ukiona mpaka mwanaume mwenzio ameamua kunyenyekea kwamba ajishushe awe mpole, ujue ni kweli amekutwa na jambo.
Sasa sijajua labda mimi ndo sijui ya hizo ishara.
Ko nisamee.
Unyenyekevu hivi jamani.
Yaani nimejishusha. Yaani kwa nisaidie kwa chochote ulicho nacho naomba. Au nipe. Kwa chochote ulichobarikiwa nipe.
Sasa ndo nauliza hiyo ni kazi au ni nini? Yaani saizi mbona mmekuwa wengi?
Nakwambieje, yawezekana umeona wengi wa namna hiyo, lakini mimi ni wa tofauti. Ndio maana mimi naamua kufanyeje, kujishusha kwamba sitaki nikae juu, najishusha.
Basi kama kujishusha tu unapata hela. Acha mimi nijaribu hiyo kazi.
Sikiza kangu bana,
Bwana, nisikilize. Anaitwa Mr. Amos. Ni mwanaume mwenzio, ni kijana mwenzio, mpambanaji, mchangalikaji, lakini nimekwama. Kama kuna uwezekano, naomba nipatie, mimi sikulimit kwa chochote ulichobarikiwa. Naomba Mwenyezi Mungu akuguse unipatie chochote. Mimi niko chini ya miguu yako bana.
toka huko, toka huko. Sasa wewe unajua, wewe unadhani eti kusema hivyo ndo kupata hela. Mimi ni jambo limenifika, na kinachosababisha mimi napata hela kwako ni kwa sababu natumia busara na hekima. Yaani hekima na busara vilivyojaa ndani yangu
Kwa hiyo ukiwa na busara.
na hekima basi. Kwa ndo maana kama hivi nisingetumia hekima kwako
Okay. Ngoja nikuulize sasa. Wewe labda hizo busara, nikuulize kwa mwenye nyumba yako unalipa busara kwa mwezi busara ngapi?
bwana, hebu usifanye hivyo, nisaidie. Mbona mimi najaribu kutumia hekima zangu, busara zangu ili unipe hela.
Sawa. Ndo nasema labda kama mnataka kuchanga hela ya umeme unatoa hekima ngapi?
Hekima haiko hivyo, labda hujanielewa vizuri. Hekima haziko hivyo. Hekima ni yale maarifa, ima adabu nizo nazo kichwani ambazo nazitoa kwako, ima fanaka nazozitoa kwako, nazozimwaga kwako.
Ndo nasema sasa kwa nini usiende ukapande daladala ile unamwambia konda niache hapo, afu unamwambia bwana busara, mtu wa busara hapa.
Wewe ungekuwa konda ungepokea kweli hivyo?
Ndo nashangaa sasa.
Busara ni haya maneno nayokupatia wewe, ambayo asababisha wewe unipatie kwamba kijana, nimefikwa na jambo, mimi ni mwanaume mwenzio, najishusha, nipatie hata 500, mimi najua nitatembea, mimi hata nile mkono ingie kinywani.
Sasa mbona unajishusha kikakamavu hivyo? Yaani unajishushaje hivi? Nimekwambia kama issue ni kuomba hivyo, hamna mtu ambaye hawezi. Mimi mwenyewe nimekwambia mimi ni kijana mpambanaji, sawa? Naomba nijishushe, sawa? Naomba nipatie buku tu. Kama unaona kuomba hivyo ni rahisi. Ni mnyenyekevu, hata ukitaka nikuhagi. Naomba babangu, naomba nanyenyekea.
Mwana, hebu toka huko bwana, fanya unisaidie. Mimi bwana natumia busara lakini hunielewi.
Ndugu yangu, busara gani mtu hata ndo unyenyekevu huo?
Tushuke chini.
Haya.
Bwana, mimi samahani hakika kama nimekukwaza. Okay. Nisaidie, naelekea Gongo la Mboto. Sina hata nauli, lakini nauli si kitu. Nipate hata 500. Nichukue hata kakiazi pale tu nitie mdomoni. Vingine mimi juu yako.
Hapo unakaribia, ngoja na mimi nikuchape hii. Mzee wangu, sawa? Mimi sijala toka asubuhi, acha nilale. Naomba babangu, kama kuna uwezekano, nipatie chochote ulichobarikiwa. Hela yoyote, kiasi chochote mimi nitapokea.
Upo sawa kaka? Yaani kichwani si uko sawa lakini. Yaani mimi nina shida, yaani umesikia, nina shida kama chochote huko mfukoni naomba, nina shida mimi.
Ndo nimesemaje babangu, nagalagala hivi kwa ajili yako. Kama kuna chochote umebarikiwa, naomba unisaidie.
Umesikia? Inuka tu, nimegundua ni mchoyo. Inuka uende.
Asi umesema hicho ni busara.
Kwa sababu mimi busara nazozitoa naona kama vile unielewi, natoa hekima kijana. Mimi ni kama yani ni kama mjomba wako, nisaidie nipate hata mkono je kinywani, nina njaa.
Ndo nasemaje babangu?
Anga navyoongea kwa upole.
Babangu, nagaragara machozi sina, ningetoa chochote ulichobarikiwa, naomba nisaidie.
Baba yangu, si unaona basi hata ungeinuka utachafua hata vinguo mimi sijabarikiwa.
Ndo maana nasemaje babangu, ishu ya nguo isikutishe, sababu nguo si tunaweza tukapata kirahisi. Kama hii ndo kazi, kuna watu sawa wanauza nguo bei rahisi tu.
Sawa, sasa
LC Waikiki, ungesikiliza kwanza LC Y unaenda pale nguo kwa bei rahisi tu.
kiki.
Mimi acha nikale hiyo ya nguo, kama utabarikiwa tena sawa, utanichukua mimi twende moja kwa moja mpaka LC nikachague nguo ninayotaka.
Ni hela ya nguo sasa tutapata, ningepata hata hela ya kula. Nina njaa. Niangalia hata usoni, ona njaa. Ona njaa.
Sasa kama naona kama upole hausaidii, ni kwa nini tuendelee kuutumia?
Ona njaa.
Acha tutumie mabavu. Kaka, naomba hela yoyote uliobarikiwa, nataka nikale na nataka kusafiri.
Naomba uguse maisha yangu. Chochote ulicho nacho, naomba weka umu. Umu. Umu kuna kapu liko wazi, naomba takuua.
Ndugu yangu, kama hatuna hela tuondoke.
Sina undugu na maskini mwenzangu. Nisaidie.
Jamani, sasa nikusaidie nini? Unanipa unipi?
Wewe kuuliza yani. Unaweza kuta unaniomba hivi afu una wazazi.
Nakwambia wewe, umri huu kweli wa kuomba, wa kuniomba mimi?
Kweli nimekosea. Naomba hela.
Ah, naomba hela.
Nisaidie hela.
Unanipa unipi?
Ona mpaka nalia.